Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa, na kama uko poa basi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitakwenda sawa. Sasa leo hii nakuletea update ambayo hii inatoka pande za Dar es Salaam 255 Tanzania. Hapa moja kwa moja tunazungumzia mwanamuziki ambaye anakwenda kwa jina la Dogo Janja na mwanadada wa Bongo Movie anayekwenda kwa jina la Irene Uwoya. Sasa kama unafahamu, bila shaka kama uko karibu sana na social networks, ni kwamba Irene Uwoya na Dogo Janja walifunga ndoa lakini wameachana hivi karibuni. Sasa msanii huyo wa Bongo Flava Dogo Janja inasemekana kwamba amesha move on na mtu mwingine ambaye wanalingana umri, ambapo watu wengi sana walikuwa wanazungumzia chini kwa chini kwamba hawatofika mbali kutokana na kwamba ile range ya umri wao ni kubwa sana, yani wamepishana umri mkubwa. Sasa na kweli imetokea hivyo, wameachana, lakini kwa sasa hivi ni kwamba msanii huyo wa Bongo anaitikisa kwa kula bata zaidi, yani hapo tunamzungumzia Irene Uwoya. Ameweka wazi juu ya mahusiano yake mapya alionayo baada ya kuachana na aliyekuwa mume wake Dogo Janja. Sasa akizungumza katika sherehe za uzinduzi wa foundation ya msemaji wa Simba yani Haji Manara, Irene Uwoya amesema kwamba ni kweli sasa hivi yupo kwenye mahusiano na mpenzi wake huyo ni mfanyabiashara. Irene Uwoya alisikika akisema kwamba of course nipo kwenye mahusiano, yeye ni mfanyabiashara ila siwezi kutaja jina. Amesema hivyo Irene Uwoya. So Irene Uwoya kwa muda mrefu sana amekuwa akihisiwa kuwa kwenye mahusiano na mmoja wa wafanyabiashara wakubwa Bongo, lakini haijajulikana ni nani, na hizo tetesi zilikuwa watu walikuwa tu kama wanahisi, lakini yeye mwenyewe amesha confirm kwamba so it's official, Dogo Janja na Irene Uwoya wameshaachana. Dogo Janja ame move on na Irene Uwoya naye ame move on, yuko na mtu mwingine kama alivyosema kwamba yuko na mfanyabiashara. So that's it. Bwana, kama nawe pia basi una maoni yoyote kuhusiana na swala hili, hebu dondosha comment hapo chini, nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment nitakuwa naiona, na pia vile vile hakikisha upitwi na update na story ambazo zinabamba pande za East Africa, Africa na duniani kwa ujumla. Basi make sure unakuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo chini ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.